Karibu sana mtazamaji na asante sana kwa kutuazima muda wako. Jina langu ni Zubeida Kananu, mkalimani wa ishara ni Meresha Owiti. Mahakama Kuu imemwagiza mkurugenzi mkuu wa idara ya upelelezi nchini Mohamed Amin kujiwasilisha mahakamani Alhamisi ili kuelezea mahakama alipo mwanablogu Ndiang'ui Kinyagia au kumfikisha mahakamani ili ajibu mashtaka. Vilevile maafisa wa upelelezi wamesema kuwa Ndiang'ui alitoweka nyumbani kwake kabla ya makachero wa idara hiyo kufika kwake. Mwanahabari wetu Vera Moraa alikuwa mahakamani na sasa anaarifu zaidi.
We will not come here to listen to your stories. You have abducted someone. His family is crying, and you are here telling us stories.
Mara tu Mkenya mmoja alinyanyuka mahakamani na kupaza sauti yake kukana sababu zilizotolewa na mawakili wa Inspekta Jenerali wa polisi na mkurugenzi wa idara ya upelelezi.
What are we supposed to do?
Wakuu hao wawili wa polisi kwa mara nyingine tena walikaidi amri ya mahakama kuu ya kujiwasilisha mahakamani kueleza aliko mwanablogu Ndiang'ui Kinyagia.
My clients, Your Lordship, have confirmed that they did not arrest the second petitioner.
Ila sasa kupitia kwa mawakili hao, taasisi hizo za usalama zinadai Kinyagia aliondoka kwake eneo la Kinoo kabla ya maafisa hao wa DCI kufika kwake. Mawakili wa Kinyagia kwa upande mwingine wakiomba mahakama kubaini iwapo mamlaka ya mawasiliano iliwasaidia makachero kumkamata na kumpata mteja wao, kwani kwenye barua waliowasilisha mbele ya mahakama, idara ya upelelezi iliomba mamlaka ya mawasiliano kukagua na kuhifadhi jumbe zilizochapishwa kwenye ukurasa wa mtandao wa X wa Kinyagia.
So the only person who publicly is known to be interested in the second petitioner are the respondents. No other person.
Following the press conference of the second respondent, with respect, we see him as a person of interest, and we would be happy to cross-examine him if he was in court. I do not think, my lord, that you'll be able to get to the bottom of this matter without his personal appearance and without the appearance of the Inspector General.
Vuta ni kuvute hiyo ikiibua hisia mseto kotini, huku familia ikisubiri kwa hamu kujua alipo mpendwa wao, ikimlazimu Jaji Chacha Mwita kuuliza waziwazi aliko Kinyagia.
Your Lordship, yes.
All we want is this Kenyan.
Your Lordship, the amount of time.
Where is he? Nothing more. We are not interested in drama. We are not interested in anything. There is a human being missing. So where is he? Is he alive or dead? Just that.
Hapa ilibainika wazi kuwa mkurugenzi wa idara ya upelelezi DCI na Inspekta Jenerali walifeli kutekeleza wajibu wao wa kuwalinda Wakenya, hasa wakisema hawana ufahamu wa aliko Ndiang'ui Kinyagia.
The DCI officers were the last people to be in that residence, conducted a search, and this person disappeared. And as contradictory as the inventories are, we need an explanation from the DCI where the second petitioner is.
Wakati huo huo, mahakama imeondoa agizo la kumtaka Inspekta Jenerali kujiwasilisha mahakamani kama ilivyokuwa awali. Kinyagia alitoweka tarehe 21 mwezi Juni mwaka 2025, siku chache tu baada ya kuchapisha ratiba ya maandamano ya kizazi cha Gen Z yaliyopangwa kufanyika Juni tarehe 25. Mashahidi wanasema alitekwa nyara nyumbani kwake Kinoo na wanaume walioaminika kuwa makachero wa DCI waliokuwa wakiendesha magari aina ya Subaru yasiyokuwa na alama za utambulisho. Vera Moraa, KTN.